Tatizo la upigaji mziki katika mabaa hadi alfajiri umeanza tena Kiwengwa Mafarasi, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni baada tu ya operesheni Safisha Kiwengwa kutopita kusafisha kwa muda sasa. Wakitoa malalamiko ya upigwaji wa mziki hadi asubuhi, baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wamesema kuwa wanaomba operesheni ya Safisha Kiwengwa irudi tena, kwani iliwasaidia kwa asilimia kubwa, na kusema kuwa mambo yameanza tena na hofu kwao ikiwa ni kuharibika kwa maadili kwa watoto wao, kama hapa wanavyotuelezea.
Kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo sasa hivi ya hivi vilevi, kama ulivyozungumza habari ya baa. Unaona? Baa kwa kweli zimezidi na zinatuumiza kwa kweli. Tunakosa amani, tunakosa kulala. Unaona? At least kama wangekuwa na fahamu ama wanauelewa wa kuwa tuna wenzetu ambao wanahitaji kupumzika, wanahitaji kupata usingizi ili kupata mawazo mapya kwa siku ya pili, basi biashara yao ingekuwa inaishia saa 6. Kwa sababu kila mmoja anatafuta pesa kwa njia mbalimbali. Unaona, hatuwezi tukaenda sambamba kwa njia moja katika utafutaji wa pesa, lakini utafutaji wa pesa kwa kupitia hizi baa imekuwa ngumu kwetu sisi, zinatuumiza. Alafu isitoshe kwamba si sisi tu ama si wenzangu watumiao hivyo vinywaji wa hapa Mafarasi, tunawakaribisha wageni wa kutoka vijiji vya aina mbalimbali, na hao sasa wanapofika mahali kama hapa hufanya mahasi, huua, huiba, hufanya vituko vya aina yoyote. Lakini ukija ukiangalia vituko vinakuja na wageni ambao wanatoka kutoka huko kuja kutumia hapa.
Kazi wa baa kusema kweli, kama inavyotambulikana, tafrani zake zinakuwa sio ndogo. Hakuna baa ambao kama mtu atasema auze kinywaji tu kimya kimya, lazima mziki mdogo mdogo upite sometime. Na ukiangalia wanaambiwa kuwa wapige mziki mdogo mdogo, lakini sasa hamna hatua yote ambayo wanachukuliwa. Sauti zogo, mtu jirani yako tu ya baa, lakini zogo kubwa sana. Na ukiangalia Kiwengwa huwezi kupita nyumba mbili tatu, lazima unakuta baa. Ina maana ni vitu ambavyo vinatuharibu sana. Ukiangalia tuna watoto na watoto wetu ndio wanacheza humu mitaani mwetu, na unakuta mabaa yapo humu mitaani mwetu. Yes.
Hali hii inaathiri watoto, unadhani inaweza ikaathiri watoto kiasi gani? Kwa sababu tukiangalia kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kwa ajili ya kufuata mabaa, wengine wanauza miili yao na kadhalika.
Ukiangalia kwanza, tukizungumzia kwa watoto, tunaona ambao sometime hata michezo yao inakuwa katika yale mabaa yenyewe. Ndio tunamkuta huko anatoka ameenda zake kucheza, lakini unakuja anafika nyumbani ana maneno ya kiajabu ambayo si kawaida ya mwanadamu, yani kwa mtoto kwa anatamka, lakini unakuta anatamka kirahisi kabisa, na mazingira ambayo anakuta pale katika baa ni ya kuzoeleka tena.
Mabaa. Baa zimezidi Kiwengwa. Uhalifu unatokezea mwingi kwa sababu ya mabaa. Mabaa mingi, ukipiga hatua 5 6 unakuta baa. Kumbi za starehe zimezidi sana. Ehe, yani ikifika jioni saa 12 mkusanyiko mkubwa sana, watu wanatoka mjini, wanatoka mashamba, wanatoka wapi, utakuta wameingia Mafarasi. Yani hii Mafarasi imekuwa maarufu sana.
Hali hii inawaathiri vipi sasa wakina mama ambao sasa hivi ndo kwanza vizazi ndo hivyo vidogo?
Ehe. Ehe, kwa sababu utakuta watoto wanaendea skuli au wanaenda madrasa. Utakuta anasimama pale, kuna miziki, wanasimama, itabidi watizame huku muda wa kwenda zao madrasa au kwenda zao skuli wanachelewa. Kwa sababu gani? Miziki njiani. Yaani saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, saa 9 miziki mpaka alfajiri, hatulali.
Nimezungumza na mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu, ambapo amesema kuwa atawatuma watu wake walichunguze tatizo hili na kama vitendo vimerudi tena wataanza tena operesheni Safisha Kiwengwa.
Kwa kuwa ni taarifa na tumeisikia, basi imeshafika ofisini, senye tutaichukua na tutaifanyia kazi.
Kwa hiyo tutegemee nini sasa? Zile operesheni zitaanza tena ama ndo?
Kama vitendo vibaya vimerudi, maana yake na sisi hatutaweza kukaa kimya. Lazima turudi tuendeleze operesheni zetu kama vile mwanzo. Tunachohitaji kila mmoja akikaa katika eneo la uwekezaji, tunachohitaji kila mmoja aweze kufata sheria. Kuna taratibu zake. Ilikuwa mwanzo malalamiko ya madisko, wageni wanalalamikia na vitu kama hivyo, na tumeweza kwenda nao sawa, na sasa hivi mziki inapigwa katika maeneo ambayo watapewa vibali na serikali.
Na bodi ya sanaa, kwa hiyo wanapiga ile miziki, lakini nayo pia ina time maalum na tulikubaliana na inafanyika hivyo, na pia kuna siku maalum za kuweza kufanya. Wakati mwanzo ilikuwa Kiwengwa watu wanapiga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, full days, lakini sasa hivi unakuta at least manake kuna zile siku maalum zimewekwa kwa ajili ya kufanya hizo shughuli, nafanya zile shughuli. Operation ya Kiwengwa haijasita, lakini tumehisi kwa kiwango fulani, manake matukio yale maovu ambayo kwa kifanyika Kiwengwa sasa hivi yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa serikali kila siku mnaenda kuharass wananchi sehemu ambayo imetulia na wananchi wanafuata taratibu zote. Lakini kama imerudi hiyo kwa taarifa hizo ambazo mnatupatia, sisi tutatuma vyombo vyetu, kwa hiyo wao wataenda kuconfirm hayo ambayo yapo, baadaye sisi tutarudi kazini.
Aidha, Rajabu amewataka wananchi kuwa na mashirikiano ili kuweza kuondosha maovu yaliyopo katika shehia zao.
Wananchi kama ninachowaomba kimoja, tushirikiane, kwa sababu operation zile kwa anafanya mkuu wa wilaya kwa wilaya na timu yake, kamati yake ya ulinzi na usalama ya wilaya, lakini kuweza kuondosha maovu katika maeneo yote, maana lazima tushirikiane kwa pamoja. Na linapotokea jambo hapana wanahisi linawakwaza, wana serikali yao ya shehia pale kwenye eneo, waripoti kwa sheha, wakiona labda haijachukuliwa hatua. Ofisi zangu na kumekuwa nikiwaambia kila siku, sina siku maalumu za kuona na wageni au na wananchi. Siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mwananchi yoyote anaruhusiwa kuja kwa mkuu wa wilaya, kuja kwa anapotokea matatizo katika shehia zao, basi wafike ofisini waweze kunielezea.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako juu ya changamoto hii? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.